Tufanye kazi mchana na usiku, miradi hii ikamilike kabla ya Desemba, kabla ya muda wa mwisho tuliowekewa. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba viwango vya maji katika miji yetu na vijiji vyetu vinafikiwa kama ilivyoelekezwa kwenye maelekezo ya serikali, kufikia asilimia 85 katika maeneo ya vijiji. Kwa nataka kuona kwa miradi hii inayoendelea basi ikamilike kwa wakati, lakini kabla ya mwezi Desemba uliowekwa na serikali.
Mkuu wa mkoa wa Kagera BRIGEDIA JENERALI Marco Gaguti amewataka watendaji wa mamlaka zote za maji za vijijini na mjini kufanya kazi usiku na mchana kukamilisha miradi ya maji iliyopo sasa, na kusema ifikapo mwezi Disemba mwaka huu miradi hiyo basi iwe imekamilika kama ambavyo dhamira ya mkoa huo inavyoielekeza mamlaka husika.
Hafla hii fupi ya mapokezi ya mabomba ambaye kama tunavyofahamu ina dhamira ya kwenda kuendeleza ujenzi wa mfumo wetu wa maji hapa mjini na vijijini. Lakini awali ya yote nitumie fursa hii kupongeza taasisi zetu za RUWASA na BUWASA kwa kazi kubwa walioifanya katika kipindi hiki cha miaka hii mitano kwa ajili ya kuwapatia maji wananchi wa mkoa wa Kagera kwa dhamana waliopewa ya kusimamia swala zima la kutoa huduma za maji katika mkoa wetu wa Kagera, kama ambavyo serikali ilidhamiria kumtua mama ndoo kichwani. Lakini kipekee kabisa niendelee kuishukuru Mheshimiwa Rais, kumshukuru Mheshimiwa Rais binafsi na serikali anayoiongoza kwa dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba swala la maji katika nchi ya Tanzania linakuwa historia, na Kagera hatujabaki nyuma. Tumeona miradi 73 iliyokamilika ya thamani ya shilingi milioni 62. Tumeona miradi mingine inaendelea, miradi 70 ya thamani ya shilingi bilioni 154 inaendelea katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini miradi hii yalipa kutokana na matokeo P4R ambayo inaendelea, miradi 39, 22 ikiwa ya ukarabati, miradi mingine mipya 11. Ni jambo kubwa. Lakini kwa muktadha huo nitumie fursa hii katika mapokezi ya mabomba haya niwatake watendaji wote wa mamlaka zetu za maji ya mjini na vijijini kutumia fursa hii sasa kukamilisha miradi iliyoko mbele yetu kama ilivyopangwa, kama tulivyojiwekea Desemba 2020.
Pia ametoa rai kwa wakazi wa mkoa huo wa Kagera kuhakikisha wanavitunza vyanzo vya maji na kusisitiza kuwa kamati za kutoa huduma zifanye kazi kwa kufuata misingi na sio vinginevyo.
Nataka tukasimamie ubora unaohitajika. Kukamilisha mradi ni jambo moja, kukamilisha kwa viwango vinavyokubalika na vilivyohitajika na vilivyopangwa ni jambo la pili. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama watendaji wa mamlaka hizi zote mbili kuhakikisha miradi hii inakwenda kukamilika kwa wakati na ubora unaohitajika. Hili litakuwa ni jambo kubwa na muhimu sana. Lakini tumia fursa hii kipekee kabisa kutoa rai kwa wanakagera wenzangu. Rai yangu ya kwanza ni muhimu tukaendelea kutunza vyanzo vya maji. Kubwa lingine ambalo naomba niwaombe wanakagera ni swala zima la kuhakikisha kwamba zile kamati za maji zinakuwa ni kamati za kutoa huduma kwa wananchi. Zile sio kamati za biashara. Maji Tanzania ni hii huduma. Kwa kamati zile zizingatie miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali na zifanye kazi kuwahudumia wananchi wa Tanzania, kuwapunguzia kero ya upatikanaji wa maji, lakini kero ya huduma ya maji.